إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، الناظر إلى كتاب الله سبحانه وتعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم يدرك أن بعثته عليه الصلاة والسلام بهذه الأغراض السامية والمقاصد النبيلة، ambaye anatazama mtizamo wa mazingatio katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika sunna sahiha za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya ujaji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, atadiriki kwa uwazi kabisa ujumbe wake na kutumwa kwake. Ametumwa kwa malengo haya yafuatayo. Moja, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, laqad manna Allahu ala almu'minin, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, fi surati Ali Imran. Miongoni mwa mafundisho ambayo atayapata mwenye kuangalia kwa uzuri kabisa kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna sahiha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atadiriki kwamba miongoni mwa sababu za kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja, annahu minnatun min Allahi liibadihi almu'minin. Allah alipokusudia kuwalenga, alipokusudia kuwaneemesha waja wake waumini, miongoni mwa neema ambazo amekusudia ziwafikie ni kuwaletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Allahu jalla wa ala, laqad manna Allahu ala almu'minin, kwa hakika ameneemesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa upande wa waumini. Neema yenyewe aliyoneemesha ni neema gani? Idhi ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amewapelekea wao waumini mtume ambaye ni binadamu mwenzao. Hakuteuliwa mtume katika majini ili ujaji wake uwe ni kikwazo kwa binadamu kumfuata. Hakuwa mtume katika malaika. Makureishi walimchallenge Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa kwake ni mtu ambaye anakwenda masokoni, anakula chakula.
Kwa nini asitume mtume katika malaika ili awe na tofauti na sisi, tuwe tuna wepesi wa kumpata? Allah akawaneemeshea waumini kwa kuwaletea mtume ambaye ni min anfusihim yatlu alaihim ayatihi, akawa mtume yule anakwenda kuwasomea waumini aya za Allah tabaraka wa taala, wayuzakihim, na mtume yule akawa anawatakasa wao kutokana na uchafu wa ushirikina, alikuwa anawatakasa kutokana na madhara ya bid'a, alikuja kuwatakasa kutokana na uchafu wa maasi. Wayuallimuhumul kitaba, akawa mtume yule anawafundisha wao kitabu kitukufu cha Qur'an wal hikma, kwa tafsiri ya al-Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-hikma maana yake ni sunna. Mtume yule akawa anawafundisha wao kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na sunna zake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, japokuwa kabla ya kuja kwa mtume huyu hawa waumini walikuwa katika upotevu wa wazi kabisa. Kwa aya hii ujaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni minnatun min Allahi yambaghi an nashkurahu lidhalik. Hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa kumshukuru Allah jalla jalaluhu kwa kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa shukrani hizo ni kumfanya huyu mtume ni mtume ambaye ameletwa ili sisi tumwige. Angalia hali ambayo walikuwa nayo kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wakibakia wao na hali zao za kijahilia kabla ya kuja kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii neema itakuwa ni neema kwa kigezo gani? Yaani wao wasipobadilika wakawa wameneemeka kutokana na hii neema kwa kuifanya kwamba yenyewe ndio kiigizo chao kwenye maisha yao, lakini wakabakia katika yale mambo yao ya kijahilia, manake hawakunufaika na hii neema. Ayuha almu'minun, inapasa kuithamini neema hii ambayo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hasatan katika misimu hii ya kuadhimishwa kuja kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ikionekana katika vinara vya maulidi na katika haflati mbalimbali za maulidi yanafanyika mambo ambayo ni khilafu ya hii neema aliyotuletea Allah tabaraka wa taala. Wakati huo tutakuwa tunaicheza shere neema hii na wala sio tunainyanyua na kuitukuza kama vile ambavyo mwenyewe Allah tabaraka wa taala ameitaka neema hii inufaishe watu. Ikhwani fil iman, katika suratu At-Tauba Allah jalla wa ala ameeleza pia miongoni mwa sababu za kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laqad ja'akum rasulun aziz, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufun rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufu rahim. Ameabiri Allah tabaraka wa taala ujaji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwa hizi maana bora kabisa. Anasema Allah tabaraka wa taala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, enyi waumini, kwa hakika amekujieni nyinyi mtume ambaye anatokana na nyinyi, nyinyi wenyewe binadamu. Azizun alayhi ma anittum, yanamtesa ni machungu kwake yeye yale mazito ambayo mnakabiliana nayo kwenye imani zenu, yale mazito ambayo mnakabiliana nayo katika dini zenu, yale mazito ambayo mnakabiliana nayo katika maisha yenu. Allah tabaraka wa taala amemhabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maana hii, azizun alayhi ma anittum, anaumizwa na hali mbaya mlizokuwa nazo za kidini na za kidunia. Harisun alaikum, mtume huyu anakupa na manufaa yenu. Yeye kila ambalo analifanya ni katika kutekeleza pupa aliyokuwa nayo kwa ajili ya kuwanufaisha nyinyi katika dini yenu na katika dunia yenu.
Bilmuminin, mtume huyu kwa waumini, raufun rahimun. Allah subhanahu wa ta'ala akampa sifa mbili miongoni mwa sifa zake yeye Allah azza wa jalla, kwamba hizi nazo pia nimempamba nazo mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilmuminina raufu, yeye huyu mtume kwa waumini ana rafa, ukomo wa upole. Palipo anapohitajika upole alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana ukomo wa upole.
Na pia Allah akamsifia Rahim kwamba mtume huyu ana ukomo wa rahma. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rahma inayotoka kwa Allah iliyoko juu yako ewe Mtume Muhammad, umekuwa ni laini kwa wao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, laiti kama wewe ungekuwa ghalidhan, msusuavu,
Ghalidha alqalbi,
msusuavu wa moyo, lanfaddu min hawlik, hawa watu wangekukimbia.
Ayuha almu'minun,
Hii tabia ya baadhi ya watu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa na tabia ya dhilba, kuwa na tabia ya shida hata katika sehemu ambazo hazihitaji shida,
sio katika malengo ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Huyu mtume kwanza anateseka kutokana na hali mbaya walizokuwa nazo waja. Inapofikia kwamba mja anakwenda kutumikishwa na mizimu, mja anakwenda kutumikishwa na matambiko, mja anakwenda kuchinjishwa wanyama katika matambiko.
Haya mambo yalikuwa yanamuuma sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alipokuwa anawaona akina Abu Jahali, alipokuwa anaona akina Abu Lahabi, yeye alikuwa anatanguliza zaidi rahma aliyokuwa nayo, kwa sababu ametumwa na Allah kuja kuwakomboa
kutokana na zile hali mbaya walizokuwa nazo za kidini. Ikhwani fil iman, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatakiwa watangulize rahma hii aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na rafa hii aliyokuwa nayo aliyotumwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasatan katika hizi zama za mwisho, kwa sababu alfadhadha yuaddi ila intibadhi nasi, ile kuwa na hali ya ususuavu ugumu ugumu unapelekea watu kuikwepa dini, kuikimbia dini.
Kwa ikhwani fil iman, yule ambaye Allah tabaraka wa taala amemjalia kwa namna moja au nyingine kuwa na mamlaka chini yake ukawa watu, kama ni wafanyakazi wake, kama ni watu ambao yeye amepewa jukumu la kuwasimamia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana azizan alayhi ma ala almu'minin, anaumizwa na ile hali ambayo wako nayo waumini. Tunatakiwa tujipambe hali hii ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ili ujaji wake Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hata kama kiwiliwili chake sasa hakipo, lakini bado uendelee kuwa bilmuminina raufur rahim. Waumini wanapata rafa, waumini wanapata rahma kwa uwepo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uwepo wa sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikhwani fil iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika moja ya malengo ya kuletwa kwake, Allahu tabaraka wa taala yaqul wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Anasema Allah azza wa jalla, wama arsalnaka, na hatukukupeleka ewe mtume, hatukukupeleka ewe mtume illa rahmatan lil alamin, isipokuwa uende ukawe ni rahma kwa viumbe wote. Alalamu kullun alam man siwa Allah tabaraka wa taala,
kinyume na Allah jalla wa ala, waliobakia wote ni alam, na mtume ameletwa ili aje kuwa ni rahma kwa viumbe wote,
bima fihim alhayawanat wa bima fihim atuyur,
ameletwa aje kuwa ni rahma hata kwa wanyama, ameletwa kuwa ni rahma hata kwa ndege.
Anasema alayhi salatu wassalam, idha dhabhtum fa ahsinu dhibha wa idha qataltum fa ahsinu alqitla waliyuhidda ahadukum shafarata waliyurih dhabihata. Hii ni rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa viumbe wote.
Mmoja wenu anapotaka kuchinja, falyuhidda ahadukum shafaratahu, na anoe mmoja wenu panga lake, waliyurih dhabihatahu, na akipe pumzi
Kile kichinjwa ambacho anakichinja. Hii ni rahma ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwani fil iman, kumtengeneza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sura ya mtu fulani gaidi, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni muuaji muuaji, hii ni kukosea heshima ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Naam, isitokee kuonekana baadhi ya sufaha katika Waislamu. Hata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyobashiri watu hawa makhawarij ambao ni sufahaul ahlam, hudathaul asnan, ni vijana wadogo wenye ndoto mbaya mbaya za kimaisha. Wao wakaingia msikitini, wakaingia katika eneo la kijamii kwenda kujilipua na walioko maeneo hayo. Haya ni matendo ya kwao wao, sio mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mtume ameletwa ili aje kuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Ayuha almu'minun, ndugu katika imani, angalia pia malengo ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema alayhi salatu wassalam, kama rawahu anhu al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi fi al-Adab al-Mufrad, wal hadith 'inda al-Imam Ahmad fi al-Musnad wa huwa sahih, min hadith Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Bu'ithtu, nimeletwa mimi Mtume Muhammad, miongoni mwa malengo ya kuletwa kwangu liutammima makarima al-akhlaq, nije kuleta tabia njema. Waqad wasafahu Allah subhanahu wa ta'ala bihadhihi sifat
biqawlihi wa innaka la'ala khuluqin adhim.
Allah amekwisha kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema kwamba hakika wewe upo katika tabia njema. Anasema al-Imam al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, kuntu adhunnu anna al-mushkilata al-kubra fi al-aqida fatabayyana li anna al-mushkila fi al-aqida wa fi al-akhlaq.
Mwanzoni mimi nilikuwa naona tatizo kubwa kwa Waislamu ni kwenye upande wa akida. Naam, kwenye upande wa akida kwa Waislamu ni tatizo kubwa sana, lakini imenibainikia mimi baadaye tatizo sio kwenye akida tu, tatizo lipo kwenye akida pamoja na akhlaq, tabia. Ni kweli kuna watu ambao walisilimu kuingia ndani ya Uislamu kwa sababu ya tabia njema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa maulidi wanasema maulidi zinafanya watu wasilimu, maulidi zinafanya kadha wa kadha. Tayib, huyu mtu aliyesilimu kwa sababu ya maulidi anachokisilimia ni haya maulidi. Yaani yeye baada ya kusilimu siku ya siku aje kuwa kama wale wanaume watu wazima, mababa wenye watu wake zao na watoto zao, wanapita barabarani wanakata bomu la Mtume. Ndio hivyo hivi. Hii akhlaki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alionekana Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam hata mara moja akionekana anapita mtu mzima barabarani, watu wanapiga dufu, mtu mzima anakata viuno. Hii ndio akhlaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mkienda kwenye vinara vya maulidi, waambieni watu kweli wa ujaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hizi adila zote utaona kwa lafzi ya ursila, utaona kwa lafzi ya an-nubuwa, utaona kwa lafzi ya bi'tha. Adila zote nilizotaja katika hutuba yangu hii, ima itakuwa kwa lafzi kwamba tunakutuma risala au nubuwa au bi'tha.
Maana yake ni kwamba huo utume wake umebeba hivi vilivyotajwa katika hizi aya. Leo tunakwenda kuadhimisha kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya hizi kejeli katika dini, kufanya hivi vibweka katika dini. Ziko wapi hizi adila za kisheria ambazo lau kama mngesimama nazo hizi, hatusemi kwamba maulidi ingekuwa halali, lakini ingekuwa moja ya vivutio vya dawa ya Kiislamu. Maulidi ingekuwa ni moja ya vivutio vya dawa ya Kiislamu, kwa sababu watu wanaambiwa haya maneno. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, maulidi inazidi kuwa ni tatizo kwenye Uislamu. Lillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi Kama yanbaghi lijalali sultanihi lijalali azamatihi wa adhimi sultanihi. Ayuha almu'minun, usikum maratan thaniya bitaqwa Allahi tabaraka wa taala wa ta'atihi, na kuhusieni tena katika jambo la kumcha Allah jalla wa ala na kumtii. Ikhwani fil iman, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, ya ayuha nabiy inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Al-aya. Angalia miongoni mwa malengo ya kuja kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah anamhutubia kwa lafzi ya nubuwa, alafu anaelezea risala hapo hapo, ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka, ewe nabii, hakika sisi tumekupeleka wewe Muhammad, shahidan, jukumu lako la kwanza utakuwa ni shahidi juu yao, wa mubasharan, jukumu lako jingine itakuwa ni kutoa bishara kwa wenye kufanya matendo mema watapata pepo. Shahidan wa mubashiran wa nadhira, lakini pia jukumu lako jingine uwe ni muonyaji kwa wale wanaofanya makosa, waonye kwamba watakwenda kupata adhabu kwa makosa wanaofanya. Wadaiyan ila Allahi biidhni,
Na tumekupeleka ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili uende kwawe ukawe ni daiyan, mlinganizi mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Daiyan biidhni, ili ulinganie kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, na ukawe sirajan, munira, katika kila namna ya giza la ushirikina, katika kila namna ya giza la bid'a, katika kila namna ya giza la maasi, wewe ukawe ni taa ya kuwamulikia watu waachane na mambo hayo.
ni taa, yenye kutoa nuru Ikhwani fil iman, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, wal hadithu fi sahihain, alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, ewe mjumbe, ewe Abdullah ibn Mas'ud, nisomee mimi Quran. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, aqra wa alayka wa alayka unzil, je, inawezekana mimi nikusomee wewe wakati Qur'an imeshushwa kwako? Qala iqra alayya uridu au uhibbu an asma'ahu min ghairi, nisomee tu, mimi nataka nisikie kwa mtu mwingine. Abdullah ibn Mas'ud kwa tazkia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mbora katika masahaba kwenye kusoma Qur'an. Man arada an yaqra al-Quran abdan kama unzil falyaqra qira'ata ibn ummi abd, abd ibn ummi abd, mwenye kutaka kusoma Qur'an kama ilivyoteremka asome kwa kisomo cha Abdullah ibn Mas'ud. Huyu ndo anaambiwa na Mtume amsomee Qur'an. Akafungua sura An-Nisa, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida,
akaenda nao mpaka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipofikia kwenye kauli ya Allah jalla wa ala, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida.
Alipofikia hapo anasema faidha aina rasulillahi tadrifani,
tahamaki kuangalia katika macho mawili ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam yanatoka na machozi.
Faqala hasbuk hasbuk, akasema Mtume kumwambia Abdullah ibn Mas'ud, inatosha inatosha, kwenye kipengele cha aya hii.
Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, Allah amemtuma Mtume Muhammad katika moja ya majukumu yake aje kuwa ni shahidi.
Shahada hii ilimliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hali itakuwa vipi tutakapokuja katika kila umma tukauletea mashahidi na wewe ukaja kuwa ni shahidi juu ya watu wako?
Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, inatosha inatosha, usiendelee, inatosha.
Kwa sababu ya shahada hii ambayo amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuishuhudia umma wake kwa yale yote ambayo wanayofanya, yeye ndio shahidi juu yao.
Katika hadithi ya Haudhi anasema innahu sayujau min ummati fayukhadhu bihim dhata shimal, wataletwa umma wangu, baadhi yao watachukuliwa, watakuwa wanapelekwa upande wa motoni. Fayaqulu ya rabbi usaihabi usaihabi, nitakuwa nalalamika nikimwambia Allah, ewe Allah, hawa wafuasi wangu wafuasi wangu. Fayuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak,
Ataambiwa Mtume, wewe ukujua kitu gani walizusha baada yako?
Anasema faaqulu kama yaqulu Abdu Saleh, katika hali kama hiyo mimi nitasema kama atakavyosema mja mwema Isa mwana wa Maryam, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim,
mimi nilikuwa shahidi juu yao pale nilipokuwa nao, uliponikamilishia umri wangu mimi kuishi duniani, wewe ndio ulikuwa msimamizi juu yao, sijui walizusha nini baada yangu.
Mtume inamliza shahada ya watu wazushi ambao watachukuliwa kupelekwa motoni, akalalamika kusema usaihabi usaihabi.
Hivi kwa nini mnamkera Mtume kwa kuleta mazushi kwenye dini? Kwa nini mnamfanyia Mtume khiana katika dini yake namna hii? Naam, ametumwa aje kuwa ni shahidan mubashiran nadhiran da'iyan ila Allah, lakini shahada yenyewe ya watu waovu wanaokusudia uovu kama hivi.
Ayuha almu'minun, ndugu katika imani,
alipomtaja Allah tabaraka wa taala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wadhifa wa kuwa kwake ni da'iyan,
mlinganizi. Na waulizeni swali na mjijibu wenyewe, kwenye vinara vya maulidi kuna ulinganizi? Billahi alaikum,
angalieni mazingira wanaokuja nayo watu wa maulidi, munkarati zinazofanyika katika eneo lile la maulidi,
alafu kinara huku kinasema tu
sallallahu ala Muhammad,
hawaoni ule uovu wala ukemeo wala,
kwa sababu hata wengine miongoni mwao wametumia fursa hii ya hafla maulidi kupanga maovu.
Nilisema na nakariri maneno haya, tusaidieni kupunguza uchafu wa zinaa kwa kuwazuilia wake zenu na mabinti zenu kwenda kwenye hafla za maulidi usiku. Nasema ninachokijua na ninayakini ninachokisema. Tupunguzieni madhambi ya zinaa kwa kuwazuia wake zenu na binti zenu wasiende kwenye hafla za maulidi usiku. Mtume alikuwa ni daia, alikuja kulingania ila Allahi, anawalingania watu warudi kwa Mola wao. Mbona vinara vya maulidi vinaona munkarati za wazi hawakatazi? Hiyo ndio dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa haoni uovu. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi,
Anapoona mmoja wenu munkar aubadilishe kwa mkono wake. Fa in lam yastati, ikiwa kama hakuweza, fa bilisani, akataze kwa kusema.
Fa in lam yastati fa biqalbihi, akishindwa kabisa achukie. Mimi nasema ukikubali alhamdulillah, ukikubali jifunze, utakuja kuona. Miongoni mwa maeneo ya uchafu sasa hivi ni katika hafla za maulidi. Miongoni mwa maeneo ambayo ni majmaa ni munkarat, mkusanyiko wa munkarat ni katika hafla za maulidi. Hivi ni kweli tunamuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haya yanayofanyika katika haflati za maulidi, au tunamdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wapo miongoni mwao wa kweli katika hawa watu wa maulidi, wapo miongoni mwao wa kweli ambao wao wanasema wazi kwamba ndio maana tunakosolewa na mawahabi. Hii hali imekuwa mbaya zaidi. Billahi alaikum, nawaulizeni, katika hafla za maulidi unapofika muda wa swala ya jamaa msikitini, wamekimu swala, watu wa maulidi wanakatiza maulidi kwenda kuswali,
illa aqalla alqalil
wa qalilun ma. Mpaka kuna siku moja nikiwa kiongozi wa Masjid wa Umar bin Khattab, jirani yetu wamefunga barabara kwa sababu ya hadhara maulidi. Sisi tunaswali salatu maghrib, wao wapo kwenye maulidi, wapo kwenye maonyesho ya maulidi. Anayezungumza MC wao ni mwanamke, anazungumza kwenye spika na sauti yake inasikika mpaka inachanganya watu wanaoswali msikitini salatu maghrib. Sasa hii ni kumwadhimisha mtume huko, mkejeli mtume huko? Mwanamke anaongea kwenye spika, sauti inakuwa wazi katika wakati ambao wanaswali salatu faridha. Hii ni dini ya wapi? Iko wapi dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hawa utawakuta wanapambania mabinti zao wanapotoka nyumbani kwenda shule kwamba marufuku kutoka bila kuvaa hijabu, alafu wake zao wanawacha wanatoka uso wazi, kichwa wazi. Hii ni nini Waislamu?
Yule ambaye amejitahidi kumhami mke wake kuvaa hijabu, hizo ndizo za kijanja janja,
lakini dada wake wa kazi anatoka kichwa wazi uso wazi. Binti atoke asubuhi wa miaka 8, 10, 12, ambaye bado hajafikia bado, sio mukallaf, Hatoki kwenda shule ila atavalishwa vile vishingishingi vya kichwani, lakini binti wa kazi atembea kichwa wazi, anakwenda sokoni akirudi. Hii ni dini ya mtume ya vipi? Iko wapi dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa aone munkari ila ataubadilisha? Ya ayuha nabiyu qul azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Huyu ndio Mtume Muhammad, Allah anamwambia kwa maana hizi, ewe nabii, sema kwa mabinti zako, wake zako na wanawake waumini, yudnina alayhinna min jalabibihin, waporomoshe majilbabi yao. Sasa hivi kwenye maulidi kuna sare za kina mama, vigauni vya kuishia humu, shingo wazi, wanavaa sare hizi alanan. Unaipita unaona hawa wanawake wamevaa sare. Ikhwani, hivi ni kweli unamkusudia Allah katika matendo haya? Nasallallahu tabaraka wa taala an yulhimana rushdana innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Bado tunaendelea na khutabu hizi kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala, tutazungumzia wujubu na nahwa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam katika majlisi ijayo, mambo ya wajibu. Leo tumeangalia dira za sheria za Qur'ani na Sunna zimemtaja vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujaji wake umekuja kwa malengo gani? Lakini tutaangalia wujubu na nahwa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mambo ya wajibu kwetu kwa upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.